Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Mwalimu Mkatoliki, rudie, Mwalimu Mkatoliki, mwinjilishaji wa imani. Tumpigie Mungu makofi. Na basi siku ya leo tunapomwadhimisha Mtakatifu somo wetu Tomaso wa Aquino, mwombezi na msimamizi wa walimu wa Katoliki, tunafurahi kuadhimisha misa takatifu pamoja na makamu wa askofu mkuu upande wa watawa, Padre Andrew Masawe. Baba, tunakukaribisha. Tunatambua kwamba uwepo wako ni kama askofu yupo. Basi karibu parokiani Misungwi. Tunaadhimisha leo sherehe ya Mtakatifu Tomaso wa Aquino ambaye ni somo na mwombezi wa walimu wa Katoliki wale ambao wanafundisha dini mashuleni. Kumbe kuna walimu kutoka sehemu mbalimbali za Jimbo Kuu la Mwanza. Tunao makatekista wetu, lakini pia tunao walimu wa kutoka hapa Misungwi, wapo viongozi wa halmashauri ya walei wa hapa Misungwi, lakini pia wa unioni mbalimbali, bila kuwasahau wanakwaya. Kumbe tunafurahi kuadhimisha misa takatifu tukimwomba somo na mwombezi wetu atuombee kusudi kweli tuwe wainjilishaji wa imani. Kumbe kabla ya kuendelea na misa takatifu, tuketi tusikie maisha ya Mtakatifu Tomaso wa Aquino.
Mtakatifu Toma wa Aquino, padre na mwalimu wa Kanisa. Mtakatifu Toma alizaliwa mwaka 1225 katika familia tajiri ya huko Aquino, Italia. Alisoma kwanza Monte Cassino, alafu alikwenda Napoli. Toma alipopata umri wa miaka 19 aliingia shirika la Mtakatifu Dominiko. Wazazi wake walijaribu kumzuia, lakini yeye aliendelea kuwa imara. Toma alipelekwa Koloni, Ujerumani, ambapo alifundishwa na Mtakatifu Alberto Mkuu tarehe 15 Novemba. Toma alikuwa mtu wa kimya asiyekuwa na tabia ya kudadisi dadisi. Wanafunzi wenzake walimpanga jina la ng'ombe bubu. Siku moja aliulizwa neno gumu sana. Alijibu kwa akili hata watu wote waliokuwapo walishangaa. Mwalimu wake Alberto Mkuu akasema, bado kidogo mlio wa ng'ombe bubu huyu utavuma ulimwenguni kote. Toma aliondoka Koloni akaenda Paris, Ufaransa, kujifunza teolojia, akawa mwalimu mkuu. Baadaye yeye mwenyewe alifundisha katika vyuo vikuu vya Paris, Roma na Napoli, Italia. Aliandika vitabu vya thamani kubwa. Wote wavisomao hushangazwa na elimu na akili bora ya Mtakatifu Toma.
Kwa kutaka kueneza katika kanisa lote sikukuu ya Ekaristi, Papa aliwaita walimu maarufu wawili, Toma na Bonaventura, watunge masomo, nyimbo, zaburi na sala. Basi mapadre hao wawili waliandika hayo kila mmoja peke yake. Kisha waliitwa kwa Papa wasome walioyaandika. Baba Mtakatifu alishangaa rohoni mwake kusikia uzuri wa masomo na nyimbo alizokuwa amezitunga Mtakatifu Toma. Kwa sikukuu ya Ekaristi, sakramenti kubwa hiyo ni moja ya nyimbo zilizotungwa na Mtakatifu Toma. Mtakatifu Bonaventura aliposikia ofisio iliyotunga Mtakatifu Toma alilia machozi ya furaha pasipo kusema neno hata moja. Alipasua karatasi iliyoandika ofisio yake yeye mwenyewe, kwa maana Bonaventura aliungama bila kiburi kuwa Mtakatifu Toma alimpita. Papa Urbano hakujua amsifu nani zaidi, Toma kwa akili yake au Bonaventura kwa unyenyekevu wake. Mtakatifu Toma alikufa huko Fossa Nuova, Italia tarehe 7 Machi mwaka 1274. Alitangazwa kuwa mtakatifu mwaka 1323. Sikukuu yake huadhimishwa tarehe 28 Januari kwa sababu siku hiyo mwaka 1369 mwili wake ulizikwa mara ya pili huko Tusile, Ufaransa. Mtakatifu Tomaso wa Aquino, utuombee.
Tusimame.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tuweze kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Mtakatifu Tomaso wa Aquino awe mahiri katika kuupenda utakatifu na kujibidiisha katika elimu ya Mungu. Tunakuomba utujalie tuyafahamu yale aliyofundisha na kuiga mifano na matendo yake kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Yoshua bin Sira, sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 15. Bwana alimuumba Adamu katika mavumbi, na hata mavumbi akamrudisha. Akawapa wanadamu siku kwa idadi na muhula iliyoamriwa. Akawapa siku amri juu ya vitu vilivyomo. Akavika nguvu kama yeye mwenyewe na kuwafanya kwa mfano wake. Akaitia hofu ya binadamu katika vyote vyenye mwili, ili wawatawale wanyama na ndege. Akawajaza maarifa ya hekima na kuwapa kupambanua wema na uovu. Akawafanyizia ulimi na macho na masikio, akawapa na moyo wa ufahamu, ili kuwaonyesha adhama ya kazi yake, ili wajisifie katika miujiza yake na kukijulisha kicho chake ulimwenguni na kulihimidi jina lake takatifu. Aliweka mbele yao maarifa, akawapa sheria ya uzima kuwa urithi. Alifanya na wateule wake agano la milele na kuonyesha hukumu zake. Kwa macho yao waliona enzi ya utukufu wake, na kwa masikio yao walisikia sauti yake yenye nguvu. Akawaambia, jihadharini na yasiyo haki. Akawapa amri kila mtu juu ya jirani yake. Njia zao nazo zi mbele zake daima, wala hazitafichwa machoni pake. Neno la Bwana.
Fadhili za Bwana milele. Kama vile baba wahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana wahurumia wamchao. Kwa maana yeye anatujua umbo letu, na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi. Bwana siku zake zi kama Majani, kama ua la kondeni ndivyo astawivyo. Maana upepo hupita juu yake, kumbe haliko, na mahali pake hapatalijua tena. Bali fadhili za Bwana zinawamchao tangu milele hata milele, na haki yake ina wana wa wana, maana wale walishikao agano lake na kuyakumbuka maagizo yake ili wayafanye. Roho yangu inamngoja Bwana, na neno lake nimelitumaini. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Marko. Injili ya Marko sura ya 10 aya 13 hadi ya 16. Makutano waliletea Yesu watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatoingia kamwe kabisa. Akawakumbatia, akawekea mikono yake juu yao, akawabariki. Neno la Bwana.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa kuzingatia itifaki ya Uongozi wa idara, viongozi wote na wajumbe wote wa idara ya katekesi na wale wote tunaosali hapa, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tunamshukuru kwa sababu ndiye amefanya tukusanyike hapa muda huu kusherehekea matunda ya kazi zetu. Kwa hiyo tumpigie Mungu makofi na vigelegele. Sasa wengine bado wanamtafuta baba askofu mkuu, mtavumilia hii sura tu. Mimi ndiye nimetumwa, mwivumilie hivyo, ila ile sio tija. Kikubwa ni tumekuja kufanya nini hapa? Tumekuja kusherehekea kwa sababu tunayemwadhimisha alikuwa kielelezo na mwalimu mzuri, tena mwenye akili sana. Toma wa Aquino, uelewa wao sio sana na wa kwetu, na mara nyingine akianza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mwambie sawa, mmeniona kweli, kwa jina la Baba na la Mwana, si ndio hivyo au nimekosea? Kwa jina la Baba nafanyaje? Kwa jina la Baba. Wewe hujafundisha watoto wa darasa la mafundisho ya ubatizo, namwambia fanya ishara ya msalaba, sema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mwambie ndio. Alafu taratibu ule unyenyekevu sasa, unamwambia unaanza kwa jina la Baba na la Mwana, taratibu, si ndio? Na la Roho Mtakatifu. Hata msiitikie, lakini amen. Na wengine wamebadilisha siku hizi, wasema kwa jina la Baba na la Mwana, sijui ni tumbo na kuno. Na la Mwana sio tumbo jamani, tuache kufundisha pia vibaya. Sasa kwa jina la Baba na la Mwana. Twende taratibu. Ni Kristo aliyasimika haya, tuyafundishe kwa maarifa, kwa usahihi. Tuko pamoja, tusifanye yawe magumu sana. Na mimi siku hizi na bahati ya kuenda hizo ziara za baba askofu, kwa niaba ya baba askofu, kule nilikoenda Misungwi sijaenda, lakini nikienda kutoa kipaimara, ninapotumwa na baba askofu mkuu, huwa nauliza uliza nione kama hao walimu wa dini wanafundisha kwa usahihi kweli kweli. Na mimi swali la kwanza ninaloulizana ni wangapi wana Biblia? Hilo ni swali. Wangapi wana Biblia takatifu? Hilo ni swali. Watu wengine wanashangaa sasa, swali gani? Wangapi wana nini? Biblia? Yaani mmechoka hivyo au nini joto? Wangapi wana Biblia takatifu? Kwa sababu kule ndiko kuna kila kitu. Mwambie kwanza Biblia takatifu. Biblia takatifu ni kitu gani? Biblia hii hapa ina sehemu ngapi? Hapa vitabu vingapi? Halo, kwa urahisi kama Toma wa Aquino. Ninaongea na walimu kweli au naongea mwenyewe? Fundishe kwanza mtoto Biblia takatifu ni nini, sakramenti ziko ngapi, yale ya kawaida, ili mtoto akishaelewa ajue sasa. Ukija kumfundisha juu ya maaskofu, mwambie kanisa lina uongozi na Baba Mtakatifu. Unaona sasa unashuka kuna makardinali, alafu kutoka maaskofu ukaenda mpaka ukafika pale makatekista wetu, na ndicho tunachotakiwa kubeba kama walimu wa imani. Tufundishe, tutumike vizuri, tuchoke sana, tuumie sana, sifa na utukufu virudie nani? Mungu.
Basi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu leo kwamba tunapokaa namna hii kama walimu na uongozi wenu wa kijimbo, mjue mna kazi kubwa ya kusimamia kufundisha dini. Elimu juu ya Mungu sio rahisi, hapana. Na siku hizi jamii inatupeleka kule vitu vya haraka haraka. Ukitaka kujua elimu juu ya Mungu ni ngumu, piga nyimbo nzuri imeimbwa juu ya Jubilei. Si kuna nyimbo imetoka ile ya Jubilei? Imba hapa kila siku Jumapili na Wakristo, hasa misa ya watoto, hakuna anayeshika. Nenda hapo, leta nyimbo ya Diamond. Nitajeni mmoja wapo nyie vijana. Hata nyie hamjui kama nini? We? Kwetu Mbagala. Aha. Unaona vitoto vinaimba, vinajua chacha na Diamond anakaa. Lakini hapo hana mpango na haya hapa. Vile vya ulimwengu vile ndio vinavutia siku hizi. Bia tamu, tupata wanacheza. Bia tamu. Leta ya Yesu tamu, Yesu mtamu, utaimba mwenyewe. Nasema uongo, nasema ukweli. Sasa kazi tunayo, tuokoe bia tamu, tuseme Yesu kwenye kanisa, kwenye sakramenti za kanisa. Ni ngumu, haipokelewi namna hii. Na hata vitoto vya namna hii vinaimba, hata bia haijawahi kuonjwa. Umejulia wapi ni tamu? Kati bia yenyewe ni chungu. Bia tamu, unajua bia tamu, Tuna kazi. Ndio jamii inapotupeleka. Kwa hiyo ninyi mnapokusanyika hapa, ninawasifuni sana na wapongezeni sana, kwa sababu lazima tuwafundishe hawa wadogo kwamba kuna zaidi ya hayo ya ulimwengu. Bia tamu sio nyimbo mbaya, uongo kweli? Sasa mtoto anacheka sana, father, sio nyimbo mbaya, lakini je, tunampa Kristo nafasi hiyo hiyo ya hayo? Jibu ni hapana. Hata mliokusanyika hapa, ninyi ndio walimu wa jimbo zima kweli? Hivi nyinyi wa dekania au majimbo? Makatekista wa parokia. Mwaliko ni wa jimbo, ni wa sijui sister zake ndio ya jimbo. Tutakiwa tukusanyike watu gani hapa? Watu gani tutakiwa tukusanyike hapa? Jimbo zima na makatekista wake, haiwezekani. Mkurugenzi, hii ndio jimbo la makatekista. Pia tamu. Kwa sababu wangekuja wote, hata ile kanisa tusingeenea. Uongo kweli? Na watu wengine gani tena? Walimu mnaofundisha mashuleni ambao mko huku, wangekuja wote, tungefanyia hii sherehe kule nje, huku ndani tusingeenea. Lakini haya ya Kristo hayapendwi. Ya kuja huku kusikiliza kwanza na misa kwenye joto namna hii hayapendwi. Hebu tungesema tunaanza na bia tamu, hey, wangefurika. Sasa mimi nikupe siri, niwaambia kule Nairobi tulianza na hiyo bia tamu, wakaja wengi, tukawashikia kule ndani, tukawaambia sasa tutafanya kazi. Kwa hiyo sherehe ijayo tuanze na bia tamu, baadaye tumalizie na misa. Naonyesha bia hakuna kunywa mpaka tukasali, alafu tunakuja. Kwa sababu kumlea Mkristo Mkatoliki ni ngumu sana. Kama kweli au maparokia, yaani hata parokia jirani hawapo.
Makatekista wa parokia tu, ila walimu ndio kupaswa kuwa jimbo zima.
Haya, mkurugenzi ameweka vizuri. Makatekista ni wa parokia tu, makofi kwa makatekista kama ni parokia. Kule kwangu mimi ninao watatu tu, lakini na walimu wengi. Lakini kama hii Misungwi tu, hongera. Walimu jimbo zima, simesema watakiwa, hebu jimbo zima kama unajua, yaani hawa ndio jimbo zima. Haiwezekani. Hebu wa Misungwi wasimame. Sina Misungwi nachukua karibu wote. Haya, mketi kwa heshima. Na viongozi mnisaidie. Sio naona viongozi wamevaa ma-t-shirt, lazima waone viongozi hapa. Au sister nisaidie. Wengine dekania ya Misungwi tumetoka hiyo, si ndio? Dekania nyingine Bugando kuna hata mmoja, mtaniaibisha mimi dekano wenu eti. Watatu. Ngoja nirudi kule kwenye dekania, tutachukua rumu. Dekania nyingine Ilemela 1, 2, 3, 4. Nyakato 0. Hii kura nzuri, bia tamu. Yaani Nyakato sikuna madekania Nyakato 0. Ingine mnisaidie. Bujora angalau 2, angalau Yesu akifika kule atawakuta tena ni wale viongozi. Tusaidie Mungu. Kuimba, yani hata hao ndio afadhali. Yesu akija hata angamiza watu hii. Yaani wale alifikiria kwanza kama ni kuimba. Yaani Magu huko ndo 0 bin 0. Yaani hawapo hata kwenye ndoto hawajaota. Kirumba mkurugenzi anajua hiyo sehemu vizuri. Sister Simon Kirumba, na tuko kule na ofisi kule kule jimboni na Kirumba unaiona 0. Haya, angalau Bugando na mimi nimetoka Bugando. Tumalizie. Golani 0. Yaani mnaumiza hao viongozi wenu kabisa. Na maana Bukumbi. Bukumbi mko kule mkotaka kuona sura ya askofu mkakuta ni hii kubwa. Hakuna, 0. Yaani na bado tuko ndani ya 11. Wengine ambao sijataja niambie tu. Hawapo. Lakini Yesu bado anasema mtakapokusanyika kwa uchache huu, na mimi niko wapi? Hapo hapo. Wa Bukumbi wawepo wasiwepo, wa wapi ambao wapo Bujora, Kirumba wawepo wasiwepo, sisi tutakusanyika na Yesu ataendelea kufundisha. Tumwambie amina na mwende kwa ujasiri wote. Basi kwa kumalizia, mimi niwatakie utume mwema, utume ulioshiba masesere. Na tunapofundisha kwa uchache huu, tufundishe kwa ukweli bila uoga. Misungwi hapo sina wasiwasi kwa picha hii, kama ni parokia tu, kuna kazi. Kuna kazi kabisa. Mimi nimepata wivu kama ni parokia na makatekista wengi. Kwani mnapiga mabega? Tutaanza kumega mega hiyo parokia 30 na lakini hongereni sana kuwa na makatekista wengi namna hii. Mimi na kigalo kimoja kimoja hivi, lakini na watu wengi. Sasa kule mjini si hamna nafasi, na huko Misungwi bado ni pakubwa, Misungwi ni kubwa.
Ndio maana kila mwaka mnatoa padre. Ni pakubwa. Kwa sababu Yesu anafundishwa. Kule kwangu mpaka nitoe ni Mungu anajua. Hapa Yesu anafundishwa, wanapokea, wanaenda wanakuwa mapadre. Na masista sijasikia wanaotoka Misungwi, sijui na mapige debe la masista pia, sio wapo eh? Usikute wewe ni wa Misungwi ndio maana umeitikia haraka. Ili tuone na matunda yake ndio furaha. Lakini hata siku moja tusikatishwe tamaa na ambao hawaji kabisa. Viongozi wanaumia sana. Viongozi wa jimbo mko wapi? Hebu simama. Hao viongozi, yaani unasikia kuna dekani hapa sifuri hawapo. Na baba askofu mkuu angekuwa hapa, hata mimi napeleka ujumbe, hata kama alipo napeleka tena direct. Na hiyo picha naomba huo ushahidi kwamba hao ndio waliokuja tu. Mko wangapi? Wanne au watano? Hata mjui, mko watano. Basi mketi viongozi. Mimi sister nawapongezeni pamoja na mkurugenzi kwamba kazi za Kristo huwa hazipendwi, hazipendwi sana, hazipigiwi makofi. Wakipiga makofi ni unageuza, si makofi ni hivi, ukigeuza yale ya huko sasa. Unajua kuyapiga yale hivi, hebu yapige unaendi mahali, ni wewe mwenyewe utasikia tu haendi, lakini yale hivi yale yanaenda. Na masifa hayo tusiyasubiri, tupigiwe tu ya hivi, lakini tumtangaze Kristo kwa uchache huu, Kristo ataeleweka tu. Tuendelee kuvaa viatu vya Aquino, Tomaso, tuvivae, vitavalika tu. Na mwisho sifa na utukufu vimrudie huyo aliyetuumba na atuvalishe taji siku ile tukirudi kwake, kwa sababu tutasema Baba nilijali. Tumsifu Yesu Kristo. Basi badala ya sala na sadiki, naomba mkurugenzi uniongoze hapo
Baada ya homilia, ni wakati sasa wa kurudia ahadi kwa makatekista na walimu wa Katoliki. Basi karatasi zenye ahadi hizo zitagawiwa na tutarudia ahadi. Naomba sasa tusimame.
Kwa sakramenti ya ubatizo. Sote tumefanywa mitume, yaani tunashirikishwa na tunapewa wajibu wa kuitangaza habari njema kwa watu wote. Basi nendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema kwa watu wote. Ninyi walimu wa dini mmejitoa kufanya kazi hiyo na mmepokea wajibu huo kwa hiari pasipo kushurutishwa, mkiwa mmejitoa kufanya hivyo. Muombe Mwenyezi Mungu awashushie neema na baraka zake ili muweze kufanya kazi hiyo kwa moyo wa upendo na uvumilivu. Basi tujiweke chini ya ulinzi na uongozi wake Mwenyezi Mungu. Je, mnakubali kutangaza neno la Mungu katika ngazi ya familia, jumuiya ndogo ndogo, mashuleni, vigangoni, parokiani na kwa taifa zima la Mwenyezi Mungu? Je, mko tayari kushirikiana na vyama vya kitume vinavyoongozwa na Mama Kanisa katika kueneza habari njema? Niko tayari. Kazi ya kufundisha na kuliishi neno la Mungu ni ngumu. Je, ninyi mko tayari kushuhudia hayo kwa matendo?
Niko tayari.
Basi nendeni mkawe mwanga na chumvi katika ulimwengu kwa kulitangaza neno la Mungu. Yeye mwenyewe aliyetuumba na anayezidi kututegemeza kila siku awe nanyi katika kazi yenu ya utume.
Amina. Basi nitafuata sasa sala ya kurudia ahadi ya utume wangu. Kwa hiyo tunasema kwanza mimi, kila mtu anataja jina lake, alafu
La Roho Mtakatifu.
Basi tujishangilie na tujipongeze. Ni wakati sasa wa sadaka, naomba tuweke vyombo vya sadaka.
E Mungu, sadaka hii tunayotolea kwa furaha katika sikukuu ya Mtakatifu Tomaso wa Aquino ikupendeze. Nasi tunajitolea kwako kwa moyo wote tukikusifu kama alivyofundisha yeye kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Leteni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa kuwa kama unavyolijalia kanisa lako kuifurahia sikukuu ya mtakatifu wako Toma wa Aquino, hali kadhalika unaliimarisha kwa mifano ya maisha yake matakatifu, unalifundisha kwa maneno ya mahubiri yake na kulilinda kwa maombezi yake bora. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika na watakatifu na kuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle, Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho mmoja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake wa Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi mbele zako.
Tunakuomba Ee Bwana, yule kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuimarisha katika imani na mapendo kanisa lako na ustawi hapa duniani, pamoja na utumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis, na askofu wetu mkuu Renatus Nkwande, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyoita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wana wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake umeujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Za ulimwengu, heri hao wote walioalikwa kwenye karamu ya Mwana Kondoo.
Sala ya kutamani.
Kwa majira yake. Tuombe. Ee Bwana, wale unaowapatia nguvu kwa mkate wa uzima ambao ndiye Kristu Mwokozi, uwafundishe kwa njia ya huyo Kristu mwalimu wao, ili katika sikukuu ya Mtakatifu Toma wa Aquino wajifunze ukweli wako na wautekeleze kwa mapendo, kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Tunashukuru sana wanakwaya wetu wa Mtakatifu Cecilia, naomba tuwapongeze. Tunashukuru sana makamu wa askofu mkuu kwa upande wa watawa Padre Andrew Masawe kwa kutufikia, lakini kuongoza adhimisho la Misa Takatifu na kutulisha neno la Mungu vizuri. Naomba tumpigie makofi. Amesema sisi ni makatekista, sisi sote ni nani? Makatekista. Na tusivunje mambo magumu magumu. Mtu anasema uwe na digrii ndio uwe katekista. Anasema yaani Yesu hakuwa na digrii. Lakini anasema ukiwa padre unaweza pia ukawa askofu eti. Kwa hiyo kumbe ikawa padre anaweza akawa askofu. Tunashukuru sana. Basi ni washukuru makatekista, bila kumsahau Padre Kapela, lakini pia watawa, viongozi wa makatekista, ikiamaanisha kwamba viongozi wa walimu wa Katoliki Jimbo Kuu la Mwanza, walimu wa Katoliki kutoka parokia na dekania mbalimbali wa hapa Misungwi, lakini pia viongozi wetu wa ngazi mbalimbali wa hapa Misungwi. Tunashukuru sana. Kwa pamoja tupige makofi na vigelegele. Amesema kwamba hata kama tukiwa wawili au watatu tumekusanyika kwa ajili ya Mungu, Mungu yuko pamoja na sisi. Basi ni mkaribishe sasa Sister Joachim ambaye ni katibu mtendaji wa idara ya katekesi Jimbo Kuu la Mwanza, awatambulishe kwa viongozi wa walimu wa Katoliki Jimbo Kuu la Mwanza, na baadaye waweze kusema neno na kutoa utaratibu ambao utafuatia. Sister, karibu. Naona na kitabu hapo unashika haraka tu. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mwalimu Katoliki. Mwalimu Katoliki. Naomba basi tujishangilie. Kwa nafasi hii nimepewa nafasi ya kuwatambulisha uongozi wa walimu jimbo. Naomba tu kuanzia mwenyekiti na jopo lake, naomba kuja hapa mbele. Tuwashangilie. Mwalimu Katoliki. Nafikiri tunaona wameshiba, wana afya njema, wanainjilisha vyema. Naomba basi kuanzia mwenyekiti, naomba unafika unasema jina lako na parokia unakotoka. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Mwalimu Diocles Bashube, ni mwenyekiti wa Umoja wa Walimu Jimbo, natokea parokia ya Mwamashimba. Tumsifu Yesu Kristo.
Kristo tumaini letu. Kwa majina ni Mwalimu Pancras Mwijage, hapa ni nyumbani. Natokea parokia.
Katibu wa walimu wa Katoliki Jimbo, natokea parokia ya Kishiri. Tumsifu Yesu Kristo.
Kristo. Naitwa Mwalimu Regina Masanja, natokea parokia ya Scotland kwa Mtakatifu Margaret. Parokia yetu ni mpya, iko Nyegezi, majengo mapya kule. Mimi ni mratibu msaidizi walimu wa Katoliki Jimbo.
Mwalimu Katoliki. Naitwa Rai Mapesa, natokea parokia ya Usagara, ni mhasibu wa walimu jimbo.
Kristo. Kwa jina naitwa William Lundala, natokea parokia ya Butimba, ni mratibu elimu jimbo. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante uongozi wa walimu jimbo, nafikiri tunawaona. Naomba tuwape ushirikiano jamani. Kazi ya uinjilishaji kama tulivyoambiwa kwenye mahubiri yataka moyo, lakini inahitaji ushirikiano. Naomba tuwapigie makofi pia. Asante sana. Lakini basi naomba nichukue pia nafasi hii kama idara, tuna vitabu vya elimu mashuleni, shule za msingi na sekondari. Kwa hiyo vitabu vyenyewe viko hapa.
Hivi darasa la sita, la tano, kuna la nne, kuna la saba na hata darasa la tatu.
Lakini pia kuna sekondari kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita. Kwa hiyo naomba tujitahidi kuchukua vitabu hivi. Sisi sote ni walimu, tuwafundishe watoto wetu kuanzia mashuleni elimu hii na maadili ili kuandaa kanisa la kesho. Tumsifu Yesu Kristo. Na mimi kwa jina naitwa Sista Maria Joakim Mirembe, katibu mtendaji idara ya katekesi na
Basi ni mkurugenzi wa idara ya katekesi. Basi pia nimekuja kwa kuna katiba ya Umoja wa Walimu wa Katoliki. Bila shaka mnaona katibu muweze kuiona, na ni vizuri pia kila mwalimu akapata kopi ya katiba hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa taratibu wanaofuata tunaenda naongoza sasa. Katibu, karibu uweze kuongoza ratiba zinazofuata.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi ratiba yetu inayofuata kwa sasa ni kumshika mkono wa Baba Askofu ambao jambo hili litendeka hapa, na baada ya hapo utapata mapumziko mafupi. Baada ya hapo utaingia ukumbini. Tumsifu Yesu Kristo. Basi karibuni waumini wote.
Askofu Mkuu kwa neno fupi, lakini pia kuweza kutupatia baraka. Karibu.
Asante sana Baba Paroko. Wapendwa wa Mungu, mimi ninashukuru sana kwa uwepo wenu. Kwa niaba ya Baba Askofu Mkuu, nataka tu niwakumbushe kale kajambo ambapo tuko kwenye mwaka wa Jubilei. Aliniteua mimi kuongoza ile kamati. Sasa tunatumia ratiba ambayo katibu wetu ni Baba Kiroma hapa. 15 mwezi huu leo tarehe 1. Mimi naombeni sana, hebu mwanze vizuri ili tujifunze kwenu na makundi mengine waboreshe zaidi. Unajua kufungua curtain, linaitwa curtain raisers, Kufungua dimba ni kazi ngumu sana. Naombeni mjitahidi, viongozi mna kazi ya kukumbusha na kupigia debe. Ni mwaka wa Jubilei. Tunaomba sasa siku ile kule Baba Askofu Mkuu na sisi tutakuwa kule, tuone kweli walimu wote na wa mashuleni wa dini wale na makatekista wote. Hiyo ndio siku yenu, hamna ingine. Kama ratiba ile siku mliiona mnayo, tafadhali sana jiandae vizuri, muwe mahujaji wa kwanza katika imani, tuje kule tuweze kupata zile baraka na kuzichota. Tutajiandaa mapadre wawepo kwa maungamo na Baba Askofu Mkuu mwenyewe atakuwepo. Kwa naombeni sana sana sana, msituangushe ninyi mnaokuwa wa kwanza, mjitokeze kwa wingi. Nimeona baba mmoja kiongozi wenu anatoka Mwamashimba kule, sijui kwa wapi. Mwamashimba ni upande ule mwingine au huu? Kumbe ni hapa karibu. Kwa nafikiria kule Sumve kwenda kule Kabila kule mwisho. Lakini naombeni basi kwa umoja wenu mjulishane, tuonane Kawekano tarehe 15 mwezi huu, tuweze kufungua dimba kupata baraka za mwaka wa Jubilei tunapokwenda kule kama hija yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi tupate baraka mengine yasije kupotea. Bwana awe nanyi.